Serikali na wadau mbalimbali hapa nchini wamepewa changamoto ya kuangalia uboreshaji wa sekta ya viwanda ili kuvifanya viwanda hivyo vizalishe bidhaa bora na hivyo kuhimili vishindo vya ushindani katika soko la kimataifa. Faudhia Yusuf Mao ameandaa taarifa zaidi.
Changamoto hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na meneja mkuu wa kiwanda cha East African Cables Bwana Geoffrey Odhiambo baada ya kukamilika ziara ya wakala wa shirika la misaada la Japan JICA kupitia mradi wao wa kuboresha viwanda wa Kaizen kwenye kiwanda hicho kilichopo Vingunguti ambacho kinatengeneza nyaya. Bwana Odhiambo amesisitiza kwamba ingawa Tanzania imedhamiria kuboresha viwanda vilivyopo nchini, lakini changamoto kubwa inayovikabili viwanda hivyo ni ukosefu wa teknolojia ya kutosha.
Muhimu ni kuzingatia kwamba teknolojia tupate upya, kwa maana teknolojia tupate vizuri. Unajua teknolojia ni kitu ambacho kinahusika sana kwenye utendaji kazi wa viwanda.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa wakala wa shirika la misaada la kimataifa la Japan JICA Tony Yoshi amesema Japan kupitia mradi huo imedhamiria kutoa hamasa ya uwekezaji wa viwanda kwenye mataifa mbalimbali ambapo Tanzania ni moja kati ya mataifa hayo.
JICA is providing the Kaizen program in Tanzania country. And this company is one of the leading company which introduced successfully the Kaizen program.
Katika sehemu ya ziara hiyo, ujio wa maafisa kutoka Japan uliambatana na uongozi wa kiwanda hicho ambapo walitembelea maeneo ya utengenezaji nyaya ya kiwanda hicho na kujionea namna inavyoendesha shughuli zake. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Rajab Chwaya, Channel 10.